Welcome back and thank you for staying with us. Residents of Musikoma Ward, Kanduyi constituency in Bungoma County are living in fear due to stone mining activities in the area. It is alleged that these activities are being carried out by an individual illegally. Some villagers have sustained injuries from the stones, while others are estimating losses after their property was damaged by the stones. Let's get this story from our reporter Felix Wanjala.
Residents of Nachambo Village, Musikoma Ward, Kanduyi constituency in Bungoma County are living in fear due to ongoing stone quarrying activities in the area. They claim that the activities are being led by Cosmas Barasa, a local politician. Some residents have estimated the damage after stones were blasted and landed in their homesteads. One local recounts how his tuk-tuk, which he relies on for his livelihood, was struck by the stones.
Hii kublasti mawe imetuletea hasara kubwa sana sana sana, kwa hasa kwa manyumba zimepiga mabati zote zimetoboa. Na mimi kama binafsi tuktuk yangu yenye nafanyia kazi kila siku imepigwa, imebondwa, haiwezi fanya kazi tena.
In addition, the resident has called on the National Environmental Management Authority, NEMA, to intervene to avert further harm.
Tisha watu wa county wakuje watufikie, waone vile madhara iko, watuone vile wanaweza kutusaidia, kwa sababu mwenye amefanya amejificha, haonekani, na wale wa NEMA hatujui kama walipeana certificate, pia wakuja waone madhara wamewafanya.
A mother is concerned about the health and safety of her children, especially the young ones, who might be affected by the cold due to the holes in the roof, which were caused by the stones.
Imeniathiri kwa sababu nyumba yangu imebomolewa, especially mabati imetolewa, na niko na watoto hapa. Kama mnavyoona niko na watoto. Hata jana tulishindwa tunalala aje.
However, some residents are warning that if the situation is not controlled soon, they could face significant damage during the rainy season, as their homes are already in poor condition.
Saa hizi ni kama kulala, tunalala nje, na iwapo hata mvua itanyesha hakuna pahali pa kujikinga.
They claim that despite reporting the issue to the relevant security units, they have urged them to respond quickly to prevent further harm.
Tumeripoti katika polisi, lakini hajachukua njia yoyote ya kuhakikisha kwamba mambo yamerejeshwa katika hali ya kawaida.
Ni muda upi umepita tangu mripoti kisa hiki?
Na ilikuwa jana jioni.
The quarrying activity has also disrupted electricity, with cables believed to be carrying high voltage scattered on the ground, posing a danger to the residents.
Imeharibu hata stima. Usiku tumelala hatukuona ma new updates, masimu zetu zilikuwa off, tumelala kwa giza.
They have blamed the local security officers, including the village elders and the area chief, for failing to inform the villagers about the ongoing quarrying activities.
In case of anything, juu ametuandikia hapo mlango 10 machief au majamaa kukua, ingefaa kuwe hapo hivyo ndio hii mambo iendelee. Kama jamani, kama kazi yao jenye wanafanya.
This is the chair that the woman who was injured by the stones was using. She says she was only a few meters away from the site where the stone quarrying was taking place.
Nilikuwa nimetoka hapa kwenda kutibiwa dispensary. Nilipofika huko akaniambia kuna mawe inapasuliwa, wakasema tusonge 300 meters away. Mimi nikasema nimeshikwa na kizunguzungu, wacha niende nipewe maji kidogo hapo kwa mama mwingine hapo kwa barabara. Nilipofika hapo kwa barabara tukaingia kwa nyumba. Tulikuwa mama wawili na mimi. Kunipea tu maji hivi nikasikia mlipuko. Alafu venye nisikia hiyo mlipuko nikashtuka kidogo. Next minute kumbe mawe ilikuwa imepasua mabati imeingia ndani na ikanipiga nikaanguka chini. Ikanipasua mdomo, kuna meno kama tatu iko na hitilafu.
She states that she was taken to a hospital in Bungoma town by Red Cross volunteers and claims that she herself paid for the medical expenses.
Nikapelekwa na ambulance ya Red Cross ilikuwa inapita. Wakanipeleka mpaka emergency huko district. Nilikuwa nalipa cash.
Pengine nani alishughulikia mambo na bill huko?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Relevant authorities have been urged to intervene and provide guidance on how such activities can be conducted Without endangering lives, property, and the well-being of residents. Reporting for Tandao News Outlook at 1, from Bungoma County, I'm Felix Wanjala.